Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Baada ya watu kuachana, kila mmoja hutumia nguvu nyingi zaidi ili kuweza kumuonesha mwenzake kwamba aliko ana furaha na hicho kitu. Basi amini, watu hupoteza muda mwingi, pia vile vile huingia katika matatizo makubwa pasipo wao kujijua, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu kwa haraka zaidi ili tu uweze kumuonesha yule ambaye umeachana naye kwamba una furaha huko ambako upo kwa sasa. Lakini mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa na usemi ambao unasema kwamba mwaka huu watu wengi sana wanarudiana na wapenzi wao, kwa hivyo unapaswa kuwa makini. Lakini kwa upande wa mwanadada Tanasha Donna, kwake lilikuwa ni jambo ambalo halielewi, kwa sababu yeye alikuwa katika mbingu au sayari nyingine, kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea yeye na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mpenzi wake na mzazi mwenza, walikuwa katika mapenzi na mahaba mazito zaidi, kwa hivyo hakuwa akielewa watu wanaongea nini. Lakini pia vile vile nakukumbusha kwamba wakati mwingine mapenzi ni sawa na mfanyabiashara, kwa sababu hayawezi yakakupa 100% za wewe kuweza kufanikiwa. Unaweza ukapata hasara, pia vile vile unaweza ukafanikiwa. Kwa hivyo mapenzi ndivyo yalivyo. Na leo hii naweza nikasema mashabiki wengi wamekuwa wakimtukana Tanasha, mashabiki ambao ni inaonekana moja kwa moja kwamba ni Team Zari. Wao walikuwa na machungu mazito pale ambapo Tanasha Donna alikuwa akiendelea kuenjoy mambo na Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenza na Tanasha Donna. 70% naweza nikasema hivyo kwamba watu wengi ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz wanapenda Diamond aweze kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kapo ile ilikuwa ikiendana na watu walikuwa wakifanya vitu vyema zaidi. Ukifuatilia kwamba hata mwisho wa tuzo za kiinternational ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizichukua ziliishia pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kuachana na Zari the Boss Lady, na baada ya hapo hakukuwa tena na international awards ambazo alikuwa akipewa Diamond Platnumz, kwa sababu muziki wake ulikuwa ni wa kijanja janja. Leo hii watu wanachekelea, wengine wakiwa wanatoa matusi, wengine wakiwa wanatoa kejeli, kila mtu akitoa kejeli ya aina yake, lakini wengine wakisema kwamba Tanasha Donna ni mshamba wa mitandao kwa sababu aliingilia kwa pupa, na ni vigumu zaidi kwa mtu kuweza kuingia katika mahusiano na nguli wa Bongo Flava kwa muda mfupi zaidi, lakini ukaamua kumtunuku, kumbebea mimba na hata hivyo kumzalia mtoto. Tanasha Donna alifanya kosa kubwa zaidi. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe leo hii amefunguka na kusema kwamba kila mmoja ana historia yake, kwa hivyo huenda leo hii likawa linalipuka bomu ambapo atamlipua Tanasha Donna. Lakini watu wameomba msamaha. Lakini mmoja ya watu ambao wameomba msamaha ni Bahati kutoka nchini Kenya, na kusema kwamba bosi, naomba isiwe hivyo, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaenda kumlipua Tanasha Donna. Lakini baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz, muamini kabisa kwamba mwanadada huyo yupo katika hali mbaya zaidi na hali ambayo hairidhishi, kila mmoja hatamani kumuona nayo, kwa sababu kila wakati amekuwa akitumia vilevi ambapo si kawaida yake, na watu tulikuwa hatujamzoea kuona Tanasha Donna akitumia vilevi kama ambavyo anafanya sasa. Nini kimempata Tanasha Donna? Naweza nikasema kwamba mapenzi yanatia stress sana. Mapenzi yanaweza kukufanya ukaingia katika matatizo mazito, kwa sababu Tanasha Donna kwa sasa anajaribu kutafuta ile furaha ambayo ameipoteza, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ambaye ni simba, au mimi naweza nikasema wakati mwingine ni mtu mbaya zaidi. Hakuna mtu ambaye anaonekana mbaya katika maisha ya Tanasha Donna saizi kama Diamond Platnumz Abdul Nasibu, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kumpotezea kazi yake. Tanasha Donna alikuwa mtangazaji katika kituo cha redio, lakini mwisho wa siku aliacha baada ya kuwa na mahusiano na nguli huyo wa Bongo Flava. Lakini sasa wameachana. Unahisi Tanasha ataishi maisha gani? Au Tanasha atajikimu vipi kimaisha? Na tunatambua kabisa kwamba moja ya matatizo ambayo anayo huyu mtu nguli wa Bongo Flava Abdul Nasibu Diamond Platnumz, baada ya kuachana na wewe, amini kabisa kwamba hata zile pesa ambazo mlikuwa mkispendi naye utazikumbuka, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye huzila kila kitu na anaacha kabisa kuendelea kutoa msaada. Kwa hiyo ndiyo tabia ya Abdul Nasibu Diamond Platnumz. Kwa hivyo Tanasha Donna kwa sasa yupo katika matatizo mengi na matatizo mazito zaidi. Cha msingi ni kuweza kumuombea ili aweze kulikava mapema kwa kile ambacho anaamini kabisa kwamba si hali yake ya kawaida. Lakini pia vile vile Team Zari napenda kuwaasa kwamba kama kweli mnatamani kapo yenu iliweze kurudi, Diamond Platnumz Pamoja na Zari the Boss Lady ni swala la kuomba, kwa sababu wawili hao inaonekana wapo katika mapenzi mazito na mapenzi asili zaidi. Wameamua kurudi katika mfumo ambao utakuwa ni wa asili zaidi na si kuweka mapenzi yao public kama ilivyokuwa zamani. Nini maoni yako kuhusiana na masuala yote ambayo yanaendelea, na je, ni nini Diamond Platnumz leo hii atakizungumza baada ya kuita mkutano na waandishi wa habari? Drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utatani on, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana. Baki nasi Matukio Online TV kwa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea na taarifa zote zinazohusu mastaa hapa mjini.